DJ. Tutaomba wale wanaingia tuweze kupeana nafasi. Tutaingia, wale wanaingia tunataka wajumbe peke yao. Tafadhali wale wanaingia tunataka wajumbe peke yao. Wale mnaingia tunataka wajumbe peke yao waingie waweze kwenda kutazama mwili. Wale wanaingia tunataka wajumbe peke yao. Tafadhali, tafadhali tunaomba wale wengine waweze kurudi kando. Naomba hiyo timu inaingia tuweze kusimama kidogo. Tusimame. Mheshimiwa Jack Wamboka, mheshimiwa mjumbe wa hapa, naomba tusimame dakika moja. Tusimame dakika moja. Tusimame dakika moja. Hiyo timu ambayo iko nao wote waweze kuondoka. Hiyo timu naomba tusonge kando. Tuko kwa madhabahu. Tuache mheshimiwa aweze kuingia. Hiyo timu naomba tafadhali tuweze kusonga kando. Naomba hiyo timu iweze kuondoka ili mheshimiwa aweze kupiga pole kwa mheshimiwa gavana na familia. Naomba hiyo timu isonge kando. Naomba msonge kando. Naomba tusonge kando. Mheshimiwa Jack, mheshimiwa mjumbe wa hapa, naomba tuweze kusalimia familia ya mwenda zake ikiongozwa na gavana, former governor Wycliffe Wangamati. Watu wengine wote naomba muweze kutoka tuweze kaa chini. Watu wengine wote naomba tusonge twende tukae chini. Nani kama wewe? Haya, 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 haya. Asante, asante, asante. Naomba wale tuko hapa wote, enforcement saidiane hao watu watoke hapa. Naomba tuweze kusonga ili tupeane nafasi. Enforcement na hii timu yote, naomba tuweze kutoka hapa. Tutoke kwa entrance tusonge kando. Naomba tutoke tuweze kusonga kando. Tafadhali, tafadhali. Tusonge, tusonge, tusonge. Naomba tusonge. If you are not an official security officer, toka kwa dais. Naomba tutoke pale, tuweze kutoka. Naomba tuweze kusonga. Tuweze kusonga. Wandu wetu Mulembe. Halo. Naomba na DJ kidogo, DJ kidogo. Oya oya, DJ kidogo. Wandu wetu Mulembe. Naomba tusikizane hapa. Naomba tusikizane kidogo. Wandu wetu Mulembe.
Halo, Manye mwasima Majimbo, lakini bekhale kwanza mala baruleyo. Toeni hawa vijana wote hapa. Toeni, toeni hawa vijana, toa, toa, toa. Toa. No, it's okay. Hata wanatoka.
Oh. Hanabere Sifuna. Hey, wapi kelele ya Sifuna? Haya, kumbe mnampenda. Haya, tusonge, tusonge. Alikuwa na Mheshimiwa Majimbo. Sifuna ni mtu wetu, si ndio? Haya, tusonge, tusonge. Haya, naona Mheshimiwa Khalwale, wapi makofi ya Mheshimiwa Khalwale? Naona Mheshimiwa mjumbe wa hapa, Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, wapi vigelegele? Haya, naomba tusonge pia, tupige tukisonga. Ile timu iko hapo, naomba tusonge. Sawa sawa. Hey. Bandu bepo Mulembe, naomba tutoke. Hii timu iko hapa yote isonge, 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 isonge. Kwenya kubona Sifuna bulayi. Wewe, hii timu iko hapa. Yesendo ribandu babone Mheshimiwa Majimbo ne Sifuna bulayi. Yesenda, yesenda, yesenda. Tokeni. Watu wa reflectors, toka hapa nyinyi wote. Songa, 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 songa. Wale wamesimama karibu na hiyo kamera, tusimame nyuma. Ile TV iko hapo. Hapo sisi wote tutoke. Tokeni, tokeni, tokeni. Wale timu iko hapo. Hey. Nabona obwami bwechile Western. Haya, tusonge, tusonge, tusonge. Wacha tupee nafasi familia iweze kuendelea kuomboleza. Sawa sawa. Naomba tukae chini sasa. Tukae chini, tupee familia nafasi waweze kuendelea kuzungumza. Bandu befe Mulembe, muli balamu, muli balamu, khukole khuri khurita, tuelewane ili tuendelee vizuri, si ndio? Namanyenze mulenyanga, mulenyanga mulomekho muli Sifuna, lomekho muli sisi ni Sifuna, lomekho muli sisi ni Sifuna. Ah, sinaonekho khutulie, khulamuwe nafasi alomekho khutulie, turudi nyuma sasa, tutulie sasa, tuendelee. Nomwami Sifuna, asante. Ukiendelea now they'll put down.
Hello? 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 Kabuchai hoye! Kabuchai hoye! Kabuchai hoye! Kabuchai hoye! Wazee tulieni, vijana tulieni.
Endelea tu.
Sawa.
Hawatatulia, wako na excitement. Wewe endelea tu alafu.
Wageni wetu ambao mmeingia sasa hivi, kwa majina mimi naitwa Bernard Wangamati.
Oloma basorero vijana hoye.
Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Tulieni, tulieni, Sifuna yuko hapa. Tulieni. Wageni ambao mmeingia, karibuni kuombeleza matanga ya babangu.
Wamesema wale wenye wako kwa tent wamesimama wakae ndio nyuma waone.
Wale mmekaa, wale kwenye tent wamesimama, jamani kaeni chini. Kaeni chini. Hello? All right. Wageni ambao mmefika, kwa majina naitwa Bernard Wangamati.
Mimi ni kijana ya mzee wa Ngamati. Nilikuwa naendelea na
Vijana sauti
Hello? Hey, jamani tulieni. Tulieni. Kabuchai hoe. Kabuchai hoe. Vijana hoe. Mnipeni nafasi tu moja nimalize mambo yangu na nikae chini. Sawa. Sawa. I got you. Sawa.
Ali bandu bengire kwaya kidogo tuende.
Okay, sawa.
Kwaya, tafadhali kwa ufupi tu tupatie wimbo DJ kwa dakika moja, tupatie wimbo DJ, tupatie tu wimbo kwa dakika moja tafadhali. DJ, tupatie tu wimbo kwa dakika moja.
Sikia mtatu wimbo ile.
Hawa wanatolewa. Wacha tuimbe. Wacha tuimbe. Asiongee mambo na confusion. Wacha
DJ, kuna wimbo inaitwa Kalilangwa. Kalilangwa ya Jane Ross, ile nilikuwa nimekuomba awali.
calm the situation before you continue. No. Hawa security weka wimbo. Toe hapo.
Sawa. Oh.
Inasumbua.
Haya DJ, tunaomba wimbo. Kalilangwa kamasina kalilangwa. Ibayo na mwida kalilangwa. Kalilangwa kamasina kalilangwa. Ibayo na mwida. Kola kumu. Kola kumu. Oya, haya, wacha tuendelee sasa.
Asanteni sana. Ningependa kuchukua wakati huu kuongea kidogo kuhusu baba, kuhusu ugonjwa wa baba. Mimi Sifuna, njoo hapa jamani, njoo hapa.
Befwe mulembe, mulembe swa khukhesanekho kumulembe kwomusakhulu Wangamati. Mulambonanga bulayi eneno, mulambonanga bulayi ne babamina eno, mulambonanga bulayi. Ese nise Sifuna omwana wenywe khwechilano khuwulila omusakhulu Wangamati sikila bele khwamuwalirya ne musima sekhuendelea nende eprogramu khumale ne family alafu khulosekho kabili kataru. Eneno mulomanga mulisi mulinywe nanu enywe nanu ne muli Sifuna mpaka mube discipline. Khekhulekhe family imale programu yefwe alafu khwichanano khunenyanga khumanye khuli Bungoma muli one term namwe muli two term. Muli sina? Haya, khekhumale alafu khwiche khulosi. Tafadhali wale ambao wako hapa, vijana wetu, tunataka tu discipline, kwa sababu ukiniona hapa hakuna kitu itaharibika na hakuna kitu itanishinda, si ndio? So naomba tufungue tu hapa kidogo tu, ndio wale ambao wamekaa pale. Asante sana hawa vijana, kwa sababu ya discipline wakule lunch ya Nairobi, si ndio? Tunataka discipline ndio tuweze kukomboa hii nchi yetu. Itahitaji nidhamu. Asanteni sana, wapigie makofi bana. Asante sana vijana wetu. Haya, hata hapo nyuma tafadhali, tafadhali wale ambao mko hapa nyuma pia nyinyi msonge nyuma ya hiyo TV tafadhali, ndio tusizuie kanisa. Wapigie makofi kwa sababu ya hiyo discipline. Hii ndio inahitajika kukomboa hii Kenya. Asante sana, tuendelee familia. Thank you.
Haya, mimi nita summarize tu. Nilitaka kuongea kidogo juu ya ugonjwa wa mzee, lakini hiyo itasomwa baadaye. Ningependa tu kuwauliza watu wa Mulembe ya siku za mwisho za baba alikuwa anatuuliza sisi kama familia kukaa pamoja, kuungana pamoja. Hata wakati alikuwa hawezi kuongea, alikuwa anaitisha mkutano ya familia, wakae chini waongee pamoja. Hiyo message haikuwa ya familia peke yake, ilikuwa message ya Wanamluya wote ya kwamba sisi kusonga mbele lazima tuwe na umoja. Kwa hivyo mimi nitamalizia pale, nimpe dada yangu aendelee. Asante.
Bamasika mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mya. Khwabasimile mwechile khukhulila papa, khuloma khuli asanti sana mwalekhile kikyenywe mwechile khukhuwamba muma likanisa lya Katolika litakatifu bana ba wanasiasa mulembe. Ese khumasina bananga bali Dr. Sally Wangamati, omukhana omukhulu wa Patrick Wangamati, mayi wase bali Kelani Nabwala. Ese ndomalomaloma khumakhuwa ka papa, kamakhuwa niko kakhwikisya efwefwe nga babana bewe. Sindu sya kwanza papa kakhwekesya ali busomi. Busomi buli sindu sya maana. Ne kaloma ali you are the sky is not the limit, you are the limit. Ewewe ng'omukhana wewe, ewewe ng'omwana wewe, abele lazima wisukume maloche munafasi niye abele wela khunyalile khuwola. Number 2, kakhwekesya sindu bali identity, khukhwimanya ewewe nanu. Baloma bali noli umwana wa siasa, papa wo nafwile sali papa wo ta, papa wali buli mundu. Nono efwe khulila Discipline nekhufwane nga khufwana khuri. Khusima omusakhulu kakhwekesya kamakhuwa ka investment. Mbo nolya limotole lilala lilindi lazima obikhekho mufuko for a rainy day. Nekaloma ali omwana omukhana lazima obekho nende limotole khubela limotole lilangana. Limotole nelicha niye lilindi likhali ta, neloma lili efwanano babefwe sebaliyo ta. Nelicha liyima niye limotole lindi lili nelikhala abwenawo. Mala lundi kakhusomya ali newolile abundu mala okana wakwa wakhola sindu mala sesiekholekha bulayi ta, wakwa asi. Papa aloma ali dust yourself, inyokha wipangusye, learn your lessons, mala oendelee nende limenya sikila mbao sindu sikeni asi wenyanga tawe. Nakhulolelela kamakhuwa komusakhulu kano kayikhuyeta mwimenya lyefwe, nefwe khulaendelea khumenya nga papa abele ne Kenya khumenye. Efwano khumulila abele khwamusima na yesi abele kakhusima lukali nga babana bewe bosi. Lakini nakhulila khulila nakhumanya khuli omusakhulu yuno kachile wawele. Bandu bakali abele bamanyile sa siasa, lakini sebamanya bali omusakhulu yuno abele asalanga ta. Omusakhulu yuno kaba omundu osala, kaba omundu khwekesya efwefwe khusala, mala kaloma ali Wele niye mtetezi wenywe, lazima mwibikhe mu Yesu. Nefwefwe khulaendelea nende likhuwa elyeli. Papa, rest in peace. Thank you.
Omwami Yesu afuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Michael Wangamati. Mulubukusu bali mimi ni Simiyu. Omwami Sifuna, thank you so much for your presence. Omwami Natembeya, Bakoki and my classmates in the University of Nairobi, asante. Nende omusale wase Edward Kamadi khwamile naye Mombasa, chairman we kamati. Asante Edward. Ndaba mubwimbi efwe khwasimile mwesi munyole nafasi khwicha mukhulisye. As we mourn our father, we recognize what he stood for and what he has instilled in us as his children. Omusakhulu Patrick Wangamati, efwe nokhula khwamulanganga khuli Simba. Mala lisina Simba lino abele nolilanga oli Simba kecha omonya busa oli Simba oyo sina kecha nabenju esila yosi sikila Abangamati koli. This mzee, our dad, is a person who had a passion for education. He had a passion for discipline, and he had a passion for industry, kasima biashara. And all those values are reflected in our family here. We have a very, very serious legacy from Mzee. In brief, I will also want to quote a philosopher who says that in this world, for you to leave a legacy, you must die empty. Papa died empty. He died empty because everything he stood for, he managed to pass it to his children and to his grandchildren. And we know, and we can see it in the political field, in the business field, in the education field, he has made an impact. He has managed to pass his passion to the next of his generation. So we will appreciate him, and we will continue to honor that and to nurture it forward. Wangamati kakonile, lakini kimiezi 9 Wangamati balasala bakali sana werafume mwana.
Sichiriba mwene.
Omwami Yesu afume. Subila mwabone babana ba marehemu nono khoba khurifwe khwenya khwinyukhawo, lakini nenya khubukula nafasi ino kwa niaba ye family ya bana ba Wangamati bali ano nende abandi bakhaliyo ta, nomesa nandi asandi khubami babechile bakhwolakho, bakhulisya, bakhwimela, bakhuyeta, bakhuwamba kimikhono, baliyo babechile ata bakhuwa busa kamasaba kongene wakati niyo musakhulu kabele nende butinyu. Nono nenya khubukula nafasi ino nga nakhwikha nenoma nandi asante. Limalilisi emboko yakonile ne efwefwe sana sana nendola abami befwe bekhale, omusakhulu yuno akonile khubela bali among us bamupa kamaumbu nekhenimala ano nemulolela enji yomusakhulu se mubamanyile lisaba lyase ngomwana Wangamati ne mulababona namwene bechile anano barebe oli Wangamati aliwa kwa niaba ye family. Asante welamuli.
Haya, familia tabaki hapo tu kidogo, familia. DJ, kuna wimbo ya Kalilangwa. Kalilangwa. Kalilangwa kama familia mzee, naomba tutoke polepole. Huo wimbo ulikuwa mzee's favorite song. DJ shikilia pale, shikilia pale. Sidhani kama tutaenda hivi. Kwanza alebe family nabali wane abechukulu. Sonya kwaba leka zabongere bakine na bemba bari bembera omusakhulu ta. Hey, lazima utuwajoin. Mheshimiwa Dan Wanyama, we you are a son here. Kuja hapa. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, kuja ingia hapa. Kenange kubalanga kama na waheshimiwa wengine. Omwami Majimbo. Yichana mwana wa mai. Omwe wana mkutuinga wasiali ano khalila. Ingira muna kulila ala kuje. Twende kazi DJ, na wale wengine wote wanataka kujoin, let's join in. DJ, twende kazi. Maiswini Evans Gagai, Mheshimiwa Bora, omusakhulu n'omusale wese manyile mbukire ndikana ochomoka. Mheshimiwa Bora. Chomoka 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 kuje. Usininyang'anye mic bana. Hiyo mic. Wamasindi. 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 DJ endelea bana. Ana mundu wa Arsenal ni wewe. Najua, najua. Wacha wakae chini ndio niende bwana. Napeleka, nataka wakae chini kwanza. Wakae chini. Wacha nipeleke mic ingine. So ile itakuwa mingi. Hii imefungwa hapa. Nataka kupelekea mwamina. Peleka. Shika. Haya, tutazunguka kidogo alafu tukae chini. Wakimaliza tutambulie hawa alafu endelee. Hapana. Nipe tu nitambue. Kama unaweza nipatia permission, nipe tu nitambue. Sababu niko na annex hapa.
Asante, asante. Thank you so much. Sababu mama hatapanda juu kule, naomba nipeane microphone kwa mama, mama aweze kuomboleza. Kabla ya kuita mama. 1 2 3 1 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3. Kabla nimlete mama, niruhusu nitambue wageni ambao wamefika kuja kuomboleza na sisi. Wandu befe mlembe, niruhusu nitambue gavana wa Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya. Niruhusu nimtambue seneta wa Nairobi, Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna. Niruhusu nimtambue Mheshimiwa Majimbo, mjumbe wa Kabuchai. Niruhusu nimtambue seneta wa Kakamega Mheshimiwa Boni Khalwale, the bullfighter. Wapi makofi ya Mheshimiwa Jack Wamboka? Niruhusu nitambue Mheshimiwa Didmus Barasa, mjumbe wa Kimilili. Awali nilikuwa nimetambua mjumbe John Makali, mjumbe Pepela, Mheshimiwa Noah Wekesa, Mheshimiwa Kombo, Mheshimiwa Deputy Governor, former Deputy Governor Ngome, Mheshimiwa Eseli, Mheshimiwa Mnyinyi na wengine. Niruhusu pia nitambue viongozi kutoka Trans Nzoia, Mheshimiwa Dan Wanyama. No. Kuna viongozi kutoka Trans Nzoia akiwemo CEC wa Gender na CEC wa Works. Pia tuko na Mheshimiwa David Ochieng Ouma, MP Ugenya. Huyo ndio mjumbe pia amesimama na familia sana, rafiki wa karibu sana. Alafu wa mwisho niruhusu nitambue Mheshimiwa Wajackoyah, mutu ya matawi, si ndio? Asante sana. Wacha tupe nafasi mama aweze kuomboleza. 1 2 3.
Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena. Nataka kuwashukuru nyinyi wote mliokuja mahali hapa, ni kwa ajili ya kutuomboleza sisi ambao tumepoteza mpendwa wetu. Kama mimi nimepoteza mzee wangu na watoto wamepoteza baba yao. Sasa nasema asante kwa kukuja. Pasipo nyinyi haiwezi kuwa matanga. Lazima watu wakue ndio matanga ikue. Mimi nimekaa na huyu mzee Patrick kwa miaka 40. Wakati alienda nje, mimi aliniwacha kwa mikono ya mama mke wake wa kwanza marehemu Kelan. Tuliishi pamoja. Alikuwa ananituma huko ng'ambo, yani Uganda, kuona barua ambao zimekuja ili nisilete mahali hapa na mipango mke wake aweze kuendelea na kusoma hiyo barua ili apate kilioko ndani mwake, ili apate kulea watoto. Na nimekaa na yeye akanitoa hapa yeye mwenyewe na gari tukaenda Webuye. Akasema utajenga nyumba hapa. Nikasema asante mama. Wakati ule tulikaa sana hapo kwa hoteli miaka 11.
Baadaye mzee alimaliza nyumba nami nikaingia ndani. Tumekuwa wadhaifu sisi sote, mimi pamoja na mzee, lakini mzee alizidiwa na ameaga. Ameniacha mimi kwa mikono ya watoto wake. Watanilea, watanilinda, watanilisha, watanifunza. Ninasema asante, sina mambo mengi, nina mambo mengi, lakini yote hata nikiongea ishaongeleshwa, nitasema, nitakuwa ninarudia, lakini nataka kuwashukuru. Mimi ni mdhaifu, nina ugonjwa karibu 5, lakini naendelea na madawa. Haya madawa yanatoka kwa watoto wa Patrick, wananinunulia, wananipigia simu, wanani encourage, mama utasimama. Sasa tunasema kwa heri mzee, uende salama na Mungu wa amani akuchukue, akuweke mahali palipo na wema. Asanteni.
Tumpigie mama makofi. Asante sana. Oh, thank you very much. Niruhusu nitambue former director Evans Kakai. Niruhusu nitambue Dr. Isaac Wamalwa ambaye wako na sisi, Honorable Patrick Butichi kutoka Kakamega, na pia Hosea Wanjala, student leader, Kitale National Polytechnic. Niruhusu nitambue MCAs ambao wako na sisi, Mheshimiwa Hon Busolo Sudi kutoka South Bukusu, Mheshimiwa Joan Kirong kutoka Kapkatenyi, Cornelius Mahano kutoka Khalaba na Mheshimiwa Mili Masungo kutoka Misikhu. Pia tuko na mawaziri wetu kutoka County Government ya Bungoma akiwemo Waziri Karo Makali. Tuko na familia yetu kutoka Uganda, wale wamekuja kuomboleza na ndugu yetu Johnson. Asante sana, sijui wamesimamia wapi tu tuweze kuwatambua, ndio hao hapa. Thank you so much, Sebo Nabanyabo, for coming to mourn with us. Tuwapigie makofi jamani.
Kuna kwa VIP viti ziko nyuma, wale wamekaa nyuma wasonge nyuma kidogo.
Abasebo Nabanyabo from Uganda, let me give you a minute just to mourn with us.
Thank you. Bamasikana bakhesha mulembe. Mulembe swa. Sebananga baliwekesa Peter nama Uganda. Umundu wakila khwanyola liloba Uganda ali umusakhulu ukonele Wangamati. President wa Uganda birano emekandu yaloma ali bali abandu base Babukusu belukha Uganda ali sayi peace yechile kobola. Initiative yo omusakhulu Wangamati yakila khwakobola khuli mumakunda. Ne yengene khubasakhulu okendakho nga ola Uganda areba ali Babukusu base bali waena. Nakhuramo kumoyo ali mukhekhala busa ta, ima ata obwami, ima ata bubunge, ima ata bupresident. Omundu ukundi alamana alola Uganda nishareba ali nyola endyena mukhana Mukisu anja kalishekho ekhofu, lakini omusakhulu Wangamati areba Omubukusu wase ali waena emuremo kamani. Nechile nesisa sikali okhwama ebulambuli khulila omusakhulu wefwe cha musakhulu imbayo nicho khunyala khwakhola tawe wakhulekhile. May God rest your soul in peace. Wele abawe chikhabi.
Asante. Naomba wale ambao wamekaa pale viti za VIP Naomba tusonge nyuma. Kuna watu pale wamekaa. You are not elected, you are not a former member of parliament, you are not a former councillor. Peana nafasi kwa wale viongozi wamechaguliwa waweze kukaa pale, tafadhali. Naomba watu wasonge nyuma, kuwe na nafasi pale. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tunaomba tusonge nyuma pale. Yesenda zomrionga buli. Unfortunately, maba yesenda lebekhabu. Babekhala nyuma, mala bandu bananianga bali beja bandu ba Arsenal. Ngoro bandu ba Arsenal bakhola bariena. Wapi makofi ya Manchester United? Wapi makofi ya Manchester United? Bandu ba Arsenal yesenda senda kucha bale. Ewe, akombe niko mwanyolile baada ya miaka na kinga. Niruhusu nitambue Mheshimiwa Obed, Deputy Speaker kutoka Trans Nzoia, Mheshimiwa Hon Andrew Kutitila, MCA Sikhendu, wako wapi mheshimiwa? Asante. Niruhusu nitambue ndugu yangu Hon Zakaria Barasa, asante sana. Tuko na Mheshimiwa Waswa kutoka Serende. Thank you so much for finding time to be here with us. Niruhusu noli abundu noli omwana wa mao omutambua khuni waane microphone molekha omutambua ndambuekho omwana wa mayi nyani khalasi ese khemutambua musasi eli bali aba khenjaka kandi ta ndi ano nomwana wa mayi khemutambuekho mweshima alafu ndekhe. Mheshimiwa Edwin Sifuna, simama, naomba ukuje hapa. Orukanga bandu khekhurukekho mwana wa mayi abwenao okhesenda lukali ta. Mwana wa mayi nabole bandu bakhusangalile, bandu bakhusimile na watu wanakuamini. Khomuwambane nebasyo murunge muche nalomile bubi saluwefwe. Asante Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, naomba uje ili uweze kuendesha kipindi ambacho kimebaki. Wakati mheshimiwa anakuja, wale Wakristo wengine wote tuko hapa, tutakuwa na misa, tuko na bahasha ambazo zinapeanwa. Bahasha hizi ni za kuweka kama uko na sadaka, maandamano na pia kusindikiza. Hii ni kupeana tu shukrani kwa kanisa wakati tutakuwa na misa. Asante. Manoma, karibu ya.
Thank you very much. Asante mwana. Nakusima sana master of ceremony. Bakosi mulembe. Mulembe swa. Mulembe mia. Mulembe te. Family ya Papa Patrick Pangamati, Basale na wote ambayo tumekuja kupeana heshima za mwisho, nawapatia pole zangu, haswa my brother WW, my good friend. Pole sana kupoteza baba pamoja na familia yako. Watu ya Kabuchai, sisi tuko na nidhamu. We always have very good manners. Those who do bad manners wameletwa kutoka mbali, lakini wenye wako hapa mtaona vile wako na heshima mzuri. Na mwesi na bandu basi ombunge we Kabuchai saliniyo yuno okundi aliyo kweli. Bao. Sasa nimepewa only 1 hour to run this program. Wacha niangalie saa. 1 hour to run this program because Bishop anakuja hapa to run the mass. Me being a Catholic, Bishop akifika hapa mimi naweka chini kila kitu. So I must compress everybody in 1 hour. Sasa ukikuja hapa, si eti utaita mwingine. Nikiita jina yako ni wewe ndio unakuja. Because that is a program nimepewa na familia. Mtu wa kwanza ndio nimuita akuje.
Nataka kuheshimu viongozi wa ngazi yenye inafikiwa na kila mtu, viongozi wa heshima sana, the MCAs, leaders MCAs in this country, wale MCA wote ambayo wamekuja hapa leo na nimeona wamekaa nyuma ya my area MCA, hebu msimame juu wote. Yes, angalia vile ni wengi, wapigie makofi. Kwa niaba ya wale wa MCA wote, nitaita area MCA akuja anene kwa dakika moja. And my area MCA, 1 minute is called 1 minute. And 1 minute is 60 seconds. Amwesi dos. Because the program mpaka tuimalize in the right time. Karibu mheshimiwa, my beloved MCA of Luhya Bwake Ward. Welcome.
Asante Mheshimiwa Majimbo. Familia ya Baba Patrick Wangamati, ehole bakipemuli, basale bosi viongozi ambao wale wako hapa tukiongozwa na magovernors na pia Mheshimiwa Sifuna, wabunge, ma MCAs, former MCAs na former members of parliament, na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuchukua nafasi kupeana rambirambi zangu kwa familia ya Baba Patrick. Mimi nimepoteza kiongozi ambaye sio kiongozi tu, lakini alikuwa ni mtu ambaye ananipatia mawaidha kwa hii ward. Nataka kuchukua hii nafasi kukaribisha wale wote ambao wamekuja kufariji na hii familia. Hizi siku ambazo zimepita tumekaa hapa na amani sana. Huyu mzee hakuwa mtu wa maneno mengi, na ili historia yake ibaki salama, lazima matanga yake pia yawe salama. Kila mtu ana haki ya kuja kumlia, lakini wacha tulie kwa usalama. Mwisho, Mheshimiwa Majimbo, huyu mzee Patrick Wangamati alianza kazi yake kutoka huko Webuye. Alichangia pakubwa sana kuleta hiyo hospitali ya Webuye. In his memory, he has left his children, they are well educated, hata wengine nimesoma nao. Lakini in his memory, mimi naomba kwamba hiyo hospitali ya Webuye Referral Hospital iitwe jina Wangamati Referral Hospital Webuye. Kwa vile tuna mashujaa kama Muliro, tuna mashujaa kama Wamalwa Kijana ambao tumename projects kubwa za hii county. Kwa mchango wake wa hii county, tunaomba Webuye Referral Hospital iwe Wangamati Referral Hospital. Asante sana, mkae kwa amani. Papa kenda bulayi, lwibulo lwo lusikale bulayi, lulami. Asante.
Asante sana Mheshimiwa area MCA. Ngakhusaba khurio MCA, ngosaba orio li khuneme Webuye lisina lya papa, murebakho babapa sikorofa yewe bosi. Hapa sasa tuko hapa na kitengo cha maana sana, wanaitwa Luhya Council of Elders. Nimeambiwa mmoja peke yake kiongozi wao wa Luhya Council of Elders. Nimeona Engineer Nyaroso. Is he the one? Oh, ni no. All right. Na ni mmoja peke yake. Kwa heshima akuje peke yake. Anajua kutembea, msimlete ili mkuje wawili. Yes. Asante sana. Luhya Council of Elders. Bandu befwe mulembe. Mwama khubonanga khwama khwicha. Bwami bwichanga buri. Hata bakhamina hata nyanga bali amina tu. Papa wase Noah Mahalang'ang'a Wekesa, asante papa. Lomakho lilala papa mala nje khu the final kitengo.
Asante. Familia, all protocols observed. Na mkhesia mwesi mlembe. Mimi naitwa Noah Mahalang'ang'a Wekesa. Mimi nimekuwa vice chair kwa Elders Forum, huyo akiwa secretary mdogo.
Kuna mmoja ni mgonjwa lakini amekuwa na sisi kwa hii matanga. Kazi yangu ni kidogo sana. Mimi nimealikwa miezi 4 iliyopita kusaidia marehemu Wangamati, na tumefanya kazi na yeye mpaka wakati Mungu alimchukua. Kwa hivyo nawakilisha Luhya Elders Forum ambao wamekaa hapa, mnaweza kusimama. Orio mno, kwa sababu ya saa hamwezi kuja hapa. Pia miezi 3 iliyopita Luo Elders walitualika Kisumu, tukakaa na kiongozi wa ODM, Mheshimiwa Oburu. Wamefika saa hii, nataka wasimame na tuwatambue. Tafadhali msimame, ama you wait. Basi niliposema mimi kazi yangu ni kidogo, I've got only one message. Message yetu kutoka kwa Elders Forum. Elders Forum wanasema we are perturbed. Tunashangaa tukiona viongozi wa kabila yetu ya Waluhya wanasosana, wanaita majina wenzao, wanyekana in public. Na sisi kama viongozi wazee, we are advisors. We would like to invite everybody who is here, from MCA to governor, from MPs to senators. As Luhyas, we must seem to be united. When we talk of being united, it's not political. We are elders for people in opposition. We are elders for people in government. Efwe sikhuli nende ebyama tawe. We are available to advise. I'm taking this opportunity to invite all the leaders to come to a meeting that will arrange kupitia kwa nyinyi wote ambao mko hapa. We are going just to advise you on the way forward. When we talk of Luhya elders, some people are putting us in vikapu ya OD, ADA, sijui chama gani, lakini we are non-political.
Nice. It's okay.
Naoneni msima mkisikia ya kwamba tunaita viongozi, muitikie tafadhali mkuje. Na I've been coming here, this is my third, fourth time. Ningetaka tuna kitu kidogo ya kupatia familia. We've been giving money, isn't it?
Yes.
We have some money?
Yes.
Okay. Hii ni ya mama.
Yeah, mama.
Hii specifically ni pesa ya mama. I think
Can take to
Kodori.
Let me organize.
Kodori nini?
Okay.
Nani wa familia akuje hapa achukue pesa apelekee mama. Mtaniulia radhi kidogo. Kwa mahurio tukiongea hivyo hatutamaliza.
Huyu ni Johnson.
Yes.
Asante, asante sana.
Si ndio?